Nafasi ya mwisho kwenye jedwali baada ya kunyoroshwa na Nairobi City Stars bao 1-0 ugani Gusii. Shabana hii leo walilazimika kucheza bila mkufunzi wao Sami Pamzo ambaye aliombwa na usimamizi kukaa kando. Hii ni baada ya kuandikisha matokeo mabaya dhidi ya Sofapaka. Timu hii kutoka Kisii sasa inasalia bila ushindi wowote tangu msimu mpya kuanza baada ya kupoteza mechi tatu na kutoka sare katika mechi tatu.
Vijana wamejaribu lakini hawakuwa na finishing mzuri. Na hata ukiangalia pia vile coach hayuko kwa ile bench pia imewa affect pia wachezaji na mashabiki pia.
But it's very annoying, it's very frustrating because we are expecting to be winning games at Gusii Stadium, but we have lost 2 games consecutively at Gusii Stadium. No, this one is a total disturbing the whole community of Asomo Gusii.
Results mzuri, hatukuwa tunatarajia that kind of results, tulikuwa tumetarajia positive results, but all in all tume lose. I think we'll just go and rectify.
Kwa hizo pointi tatu haijakuwa rahisi. Kabla game nilisema Shabana ni timu nzuri sana, lakini maybe tu luck haijakuwa on their side. Leo tulipata bao ya mapema, nashukuru vijana tuliweza kudefend vizuri.
Na mtazamaji, kwa namna hiyo sasa ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Wikendi, lakini nikujuze tu kwamba mechi kati ya Manchester United na Chelsea tayari imeng'oa nanga. Mashabiki, sijui mnasapoti timu gani? Najua kwamba Manchester wataibuka washindi, ndio ubashiri wangu. Lakini nakomea hapo kwa sasa. Mimi na mwenzangu Roda Nyamai tunaondoka, ila ninakuacha na kitengo chetu cha bingwa wa wiki. Kwa heri kwa sasa.